Ninasemaje? Ninasema hivi, mwandishi wa kitabu chochote kile, moja ya jambo muhimu analotakiwa kulifanya ni utafiti. Ni jambo ambalo haliepukiki. Unapoamua kuandika kitabu chako, utafiti wa uandishi juu ya kitabu chako ni muhimu sana. Kuhakikisha umeweza kupata data zote za muhimu zinazohusiana na kitabu chako, takwimu zote muhimu kuhusiana na kitabu chako, matukio yote muhimu kuhusiana na kitabu chako. Haya yote yanahitaji utafiti. Haijalishi kitabu ni rahisi kiasi gani kwako au ni kigumu kiasi gani kwako, bado eneo la utafiti ni eneo muhimu sana ambalo kama mwandishi unatakiwa kuhakikisha kwamba umelifanyia kazi. Kwa hiyo basi, mwandishi, moja ya kipaumbele ambacho utapaswa kutoa ni kuhakikisha kwamba unakuwa na muda wa kufanya utafiti kwa ajili ya kitabu chako. Sasa tunapozungumzia utafiti, ni moja ya kitu ambacho ni kina changamoto kidogo, na kwa watu wengi eneo la utafiti linawachukua muda mwingi sana. Mtu inamchukua mwezi, miezi, miaka, hajawahi kukamilisha utafiti wake. Kila mara anaendelea na utafiti, kila mara anaendelea na utafiti, kila mara anaendelea na utafiti. Sasa ninachotaka nikwambie ni kwamba utahitajika kufanyia utafiti, lakini ifike hatua kitabu chako kikamilike, uweze kukitoa na kuweza kukipeleka sokoni. Sasa unafanyaje utafiti? Moja, utafanya utafiti kupitia kusoma vitabu vya waandishi wengine ambao wamekutangulia. Of course ni kwamba hamna mwandishi ambaye ana idea original kabisa. Nadhani imeandikwa kwenye Biblia imeandikwa kwamba hakuna jipya chini ya jua. Na kwa sababu hamna jipya chini ya jua, maana yake nini? Hii haimaanishi kwamba hauwezi kuja na kitu cha tofauti, kitu original, lakini hii inamaanisha kwamba kila mwandishi anakuwa influenced kwa namna moja au nyingine na waandishi wengine ambao aidha wamewahi kutangulia kabla yake au ambao wapo kwa wakati wake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mwandishi yeyote yule unayemfahamu hapa duniani, kuna namna fulani waandishi wengine wana mchango fulani kwake. Kuna usemi unasema kwamba tone la wino linaweza likawafanya mamilioni ya watu kufikiri. Mwandishi anapopata kujifunza kupitia vitabu mbalimbali, tone la wino kwenye kitabu kimoja anachokisoma linaweza likamfanya aweze kufikiria na kutokea pale akaweza kupata title ya kitabu. Kwa mwandishi kila kitabu ni kitabu kwake. Yaani kila kitabu anachokisoma ni kitabu pia kwake. Anaweza kupata kitabu kingine. Kwa mwandishi kila fursa anayokutana naye kwake ni jambo jingine, ni jambo ambalo linaweza likapelekea kitabu. Na hiyo ni mojawapo ya sababu nyingine kwa nini mwandishi, yani hamna mwandishi ambaye ni original moja kwa moja. Kila mwandishi kwa namna moja au nyingine, kuna sehemu anapata wazo, kuna sehemu anapata inspiration ya kuandika ambayo mwisho wa siku inampelekea yeye katika kuandika. Kwa hiyo kama wewe ni mwandishi, moja ya kitu muhimu sana ambacho utatakiwa kufanya kama nilivyokuelekeza ni utafiti, ili uweze kukamilisha kitabu chako na uweze kuiandika vizuri katika namna bora. Na utahitaji kufanya utafiti kupitia kusoma vitabu moja, mbili, kuhoji watu mbalimbali ambao walikuwepo aidha wakati wa tukio husika au walioshuhudia hilo tukio au waliohusika moja kwa moja kwenye hilo tukio. Hilo ni njia nyingine ya wewe kuweza kufanya utafiti. Kwa mfano kama unaandika wasifu, maana yake kuna wahusika utatakiwa kuwahoji. Tatu, njia ya kufanya utafiti inaweza kuwa pia kwa njia za mtandao, kupitia mtandao, ambazo pia ni njia nzuri katika kuhakikisha kwamba unafanya utafiti. Mwisho, nihitimishe kwa kusema kwamba mwandishi usiwe mzembe. Jifunze, soma vitabu, fanya utafiti wa kina juu ya mada yako unayoiandikia.
Ili mwisho wa siku sasa unapoamua kuandika kitabu chako na kukitoa, yes, kinakuwa ni kitabu haswa, na sisi tunavutika tuweze kusoma kitabu chako, sababu tunakujua mwandishi huwa haurembi mwandiko, kama ambavyo Songa Mbele Consultants haturembi mwandiko. By the way, kama utapenda tuweze kufanya kazi kwa pamoja, karibu sana uweze kujifunza kuhusiana na masuala yote ya uandishi. Tuna programu mbalimbali za kusimamia watu katika uandishi, kuwapa mwongozo watu waweze kuandika vitabu vyao mpaka waweze kuvikamilisha. Tuna vitabu kama hiki hapa, Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu, kina mwongozo wote ambao unaweza ukauhitaji katika kuandika kitabu chako. Nacho kitabu kingine kinaitwa Mwongozo wa Kuandika Wasifu. Ni moja ya kitabu kizuri sana kwa wale wanaotaka kuandika historia ya maisha, aidha ya kwao, ya baba, ya babu, ya bibi, ya mjomba, shangazi. Hiki ni mwongozo muhimu sana ambao unaweza ukautumia, mwongozo wa kuandika wasifu. Hivi vitabu vyote vinapatikana na ni rahisi sana kuvipata popote pale ulipo. Tumia namba ya simu 0755 84 83 91. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania, tumia alama ya kujumlisha 255 755 84 83 91. Kwa hiyo huduma zote zinazohusiana na masuala ya uandishi, uhariri, uchapaji wa vitabu, yaani vitabu kwa ujumla, tuwasiliane. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele.